Wakuu wa idara za usalama za Uingereza na Marekani wamejitokeza kwa pamoja kuonya kuhusu tishio kutoka kwa China. Mkurugenzi wa FBI Christopher Wray alisema China ndiyo tishio kubwa zaidi la muda mrefu kwa usalama wetu wa kiuchumi na kitaifa, na iliingilia siasa ikiwa ni pamoja na chaguzi za hivi karibuni. Mkuu wa MI5 Kenny McCallum alisema huduma yake imeongeza zaidi ya maradufu kazi yake dhidi ya shughuli za Wachina katika miaka mitatu iliyopita na itaongeza mara mbili tena. MI5 sasa inafanya uchunguzi mara 7 zaidi unaohusisha na shughuli za chama cha kikomunisti cha China ikilinganishwa na mwaka 2018, aliongeza. Wray wa FBI alionya kwamba ikiwa China itaichukua kwa nguvu Taiwan, itawakilisha moja ya usumbufu wa biashara wa kutisha ambao ulimwengu haujawahi kutokea. Kuonekana kwa umma kwa mara ya kwanza kwa wakurugenzi hao wawili kulikuja katika makao makuu ya MI5 huko Thames House, London. McCallum pia alisema changamoto iliyoletwa na chama cha kikomunisti cha China ilikuwa ni kubadilisha hali, huku Wray akiita kubwa na kuvuta pumzi. Wray alionya hadhira iliyomsikiliza ambao ni pamoja na watendaji wakuu wa biashara na watu wakuu kutoka vyuo vikuu kwamba serikali ya China imedhamiria kuiba teknolojia yao kwa kutumia zana kadhaa. Alisema ilileta tishio kubwa zaidi kwa biashara za magharibi kuliko hata wafanyabiashara wengi wa kisasa wanavyoweza kudhani. Alitoa mfano wa kesi ambapo watu wanaohusishwa na makampuni ya Kichina huku Marekani wamekuwa kichimba mbegu zilizobadilishwa vinasaba ambazo zingegharimu mabilioni ya dola na karibu muongo mmoja kujiendeleza. Pia alisema China ilipeleka ujasusi wa mtandao wa kudanganya na kuiba kwa kiwango kikubwa na mpango wa udukuzi mkubwa kuliko ule wa kila nchi nyingine kuu kwa pamoja. Mkuu huyo wa MI5 alisema taarifa za kijasusi kuhusu vitisho vya kimtandao zimeshirikiwa na nchi 37 na kwamba mwezi Mei tishio la hali ya juu dhidi ya anga lilitatizwa. McCallum pia aliashiria mifano iliyohusishwa na Uchina. Hawa ni pamoja na mtaalamu wa usafiri wa anga wa Uingereza ambaye alikuwa amepokea mbinu mtandaoni na alikuwa amepewa nafasi ya kuvutia ya ajira. Alisafiri hadi Uchina mara mbili ili kunywa na kula kabla ya kuulizwa habari za kiufundi kuhusu ndege za kijeshi na kampuni ambayo ilikuwa mbele ya maafisa kijasusi wa China. Hapo ndipo tulipoingia, McCallum alisema. Pia alisema kampuni moja ya uhandisi ilifuatiliwa na kampuni ya Uchina ambayo ilisababisha teknolojia yake kuchukuliwa kabla mpango huo kusitishwa na kisha kulazimishwa kampuni hiyo ya Smith's Halo kuwekwa chini ya mrasimu mnamo mwaka 2020. Alisema kuwa mageuzi ya mfumo wa visa yameona zaidi ya wanafunzi 50 wanaohusishwa na jeshi la China kuondoka Uingereza. China kwa muda mrefu imekuwa ikihesabu kuwa kipaumbele cha pili kwa kila mtu, Wray alisema na kuongeza, hawafanyi shughuli zao chini ya rada tena.